As usual, Kennedy Songa Songa. Na breaking news ni je, kuna wanajeshi wamekufa? Wamekufa lakini tujajua wamekufa wangapi, but wameenda. Mi nauliza swali ni kama ndege ya wanajeshi ndi inaenda hivi, je, sasa wale wa Kenya wanapandanga ndege wakienda Kenya, kuna siku moja watakufa wote kwa Indian Ocean. Juu watakuja nao, ilikuwa bado weather hakuna lewi. Leo weather iko sawa, wasikuja ati bad weather, bad weather. Ya Ogolla walisema sijui damage, sijui bad weather, sijui nini. Leo hii shida ilikuwa nini? Hao watu wanakata pesa. Wakienda kununua ndege, wananunua ndege fake, wanaleta hapa, Wakenya wanakufa. Na mimi nasemanga hivi. Hao watu wanakufa, hatutaki hizi matanga ndogo ndogo. Tunataka ile matanga ya mtu mzima. Ule mtu mzima ndiye anafaa aende. Ule mtu hata akienda kweli, Wakenya tumesikia mtu ameenda. Hata sisi wanajeshi wadogo wadogo hao watu maskini maskini ndio wanakufa. No. Mbona hii ndege ya hii ya mkubwa hii ndege yake haijawahi pata hata damage. Yake iko sawa, kama inaenda Kisumu inafika salama. Mbona hizi ndogo ndogo? Mbona hizi ndogo ndogo? Lazima tuulize, mbona hizi ndogo ndogo baba? Mbona Wakenya wamechoka na kulia? Maskini wanalia siku na mchana.
Sijafuatilia hata sijajua.
Nataka kumwambia akina Boniface wale wa vijana waliuawa, akina Ojwang wafanye mambo. Tunataka hao wakubwa wamekataa kutoa rights yao, wamekataa wazazi wapate their rights, ndiye wanafaa waende. Kwani wataenda siku gani kama maskini maskini ndio wanaenda? Hati hao wamelindwa tu, vitu zao ziko sawa, lakini najua si mbali, Mungu atafanya maajabu, si mbali. Hata we saa hii polisi, ukijua we watu wakienda maandamano unapiga watu, jua tu hata we pia gari yako itaingia tu chini ya trailer, itaingia na ikishaingia bibi yako ikiwacha nyuma, tunashughulika naye. Kama unataka kujua ni ukweli, enda ulize ule polisi yako pale ndani. Saa hii bibi yake hata amemsahau, watu wanashughulika naye polepole. Hata nataka kumwambia akuje hapa Jacaranda kwa bunge, tumpe women rep ya bunge la Jacaranda na tumpe mtu mmoja, hata kama Okanga amuoe bibi ya pili. Hiyo ndio vile tuna revenge hao watu wamewekwa ndani because walikuwa wanapiga watu kwa maandamano. Hatuwezi sema ati KDF ati wanakufa hivyo hivyo. Kwani mbona wanaweza kufa pale? Ilikuwa shida gani? To make it worse, bwana, hao watu wamekufa mbaya sana, wameungua. Sasa tujui hata DNA utaenda hata uwezi hata mwili ya kuona uwezi ona. Rais yeye ako busy na watu wa bodaboda huko kwa State House wanaongea. Kwani Wakenya watu ni mafala kweli? Hadi naona rais anasema hati anatoa bei ya pikipiki from 95,000. 195,000. Hati ame reduce to 95,000.
190.
Ndugu yangu, mtu wa bodaboda na amevaa reflector kwa State House anasema, "Eh, bwana kweli Kenya watu ni wajinga." Hao watu wa bodaboda ndio walitupea huyu Ruto moja moja tu. Alafu leo hii bado wanasema Ruto ni sawa. Mtu wa bodaboda, shame on you. Ulienda kufanya nini? Najua njaa iko. Lakini kama njaa ikaenda na kitu tangible. Hao watu wa bodaboda, hao watu, hao watu, hao watu, hao watu tu. Alafu Ruto atamwambia watu atatoa tax. Tax ya nini atatoa? Ndugu yangu, huyu mtu mmoja ndiye ametudanganya hapa na mtungi. Mtungi ya gas ni 300 ndiye hakuleta. Sasa hiyo pesa ya boda inaweza kata hivyo. Huyu mtu akadanganya watu hapo, watu ataleta mashini ya chapo hapa tu. Bado watu wa Nairobi wanangoja mpaka leo hii. Akakuja hapa Soweto, akalaunch barabara hata hakuna. Hakuna. Bado wanasema tu hako. Bwana, mimi nataka kumwambia Ruto, Ruto is confused element. Ni kama form 1. Tujawahi kuwa na president kama huyu. Hata Kenyatta mzai alikuwa kuliko huyu Ruto. Ndugu yangu, hata Moi wanasema hakusoma, lakini huyu Ruto hakuna. Ajenda wamebaki naye ni 10 bila break. 10 bila break na wana numbers. Watatoa numbers wapi? Kusema tu kweli, kama ni wale watu wa kuamuka kwenda kupiga kura, watatoa numbers wapi?
Pia tu siasa iko na propaganda.
Ninataka kumwambia watu hivi, Ruto ameconfuse mbaya sana. Huyu jamaa ameconfuse kabisa. Na ngoje siku zake aende nyumbani.
Aende akae huko nyumbani. Wanajeshi sasa, mtu anakuja anakufa tu hivi. Ati ndege mara nini? Ogolla alienda. Watu wakasema ati ndege yake. Sasa hii ndege ya wanajeshi ndio inakuwa mbaya ba. Kenya mahali imefika sasa tukoaje? Kama ndege ni inakuwa mbaya sasa ile watu unapanda hapa, unaenda huko Mombasa, unapanda unaenda Kisumu, zitakuwaje? It means wananunua ndege fake. Ndio wana pesa zingine wanapeleka wapi? Eh? Ati ndege ya KBB. Hiyo ni ndege aina gani baba? Hii Kenya mahali imefika hata mimi nashangaa naye. Mimi nashangaa na Kenya mahali imefika. Second, kata. Second, nimesikia kama Uhuru hey, anamwambia Raila Amolo Odinga ati wako ready kumsupport. Ndugu yangu Raila, ukijaribu this time round, 97 ulikuwa namba 3. This time utachukua tano bora. Tano bora, sikudanganyi. Hawa Kenya wanakupima. Na mimi hakuna kitu natamani sana. Hata kama Uhuru Kenyatta pia anaweza rudi kwa debe, wajaribu. Tupate Uhuru kwa debe, Raila kwa debe, na Ruto kwa debe, hao watu wote. Na kila mtu asimame peke yake. Ndio hao watu wajue sisi tumechoka nao watu. Umejua watu wanachezanga kadi zao. Mtu anakuja anamwambia anasukuma, we enda enda, nataka kusikia. Wakenya sasa hizi ni wajanja baba. Kama Ruto ndiye hatutaki, je, what about you? Birds with same feather flock together. Hao watu wanaenda nyumbani na wameshaona wanaenda. Umejua Uhuru anadanganya huyu mtu na yeye alikula 12, alikula mbili zake akaweka naye kwa mfuko. Ruto kama hizi ya mbili ni Ruto anakula na shida. Ruto anakula na shida kila siku. Mara ameconfuse, ako huku, ako Soweto, ametoka Soweto, ameleta bodaboda kwa ofisi, ameleta bodaboda kwa huko, ametoka huko, anajenga kanisa, anatoka kanisa, mara ako huku, kila siku anapiga rambe, hati wanaempewa mama. Ndugu yangu Ruto hakuna mahali anaenda. Alafu hata to make it worse, na kama unataka kujua ni kunoma, weka Raila Amolo Odinga running mate yako. Ndio ujue sasa watu wanaenda pamoja. Wakijaribu tu running mate, ndugu yangu, hiyo hata kura watapata less than 2 million. Juu wake wa Nyanza watampea na Wakale wachache wachache wampea, alafu waende. Umejua hata mwizi ako na marelative wake, na hata mwizi akiuawa marelative wake wanalia. Lakini hii ni nyumbani. Hawa hapo ni nyumbani, si mchezo. Na wasione wako na kura, wana kura. Hati broad base. Ndugu yangu, wacha watu hao waongee 10 bila break. Hata ukisoma Biblia John, Yesu, Jesus in Cana, Kana Galili. Divai iliisha, wine iliisha, mamake akamwambia basi saidia hao watu. Akasema time yake haijafika ya kuanza missionary, kuanza misioni yake. Akamwambia saidia tu hao watu. Ndugu yangu, time ndio bado haijafika ya kupeleka tu nyumbani. Huyu tunapeleka. Na hii kura inatokanga, mimi wacha tu niseme tu kweli. Ndugu yangu, hakuna kitu, watu wanakudanganya, hati watu wanatoka lake. Ndugu yangu, wanapiga kura na mdomo, wache fike hiyo time. Watapiga tu, wangekuwa wanaweka wangeweka baba Raila Odinga. Hakuna mtu alinyang'anywa. Ndugu yangu, hakuna mtu alinyang'anywa. Enda turn out. Kisumu County watu over 200,000 walala na votes. Leo hii watapewa. Na kitu Ruto siwahi jaribu, achukue Jaluo running mate yake. Wewe wacha kunipeleka mbio. Si ati simtaki. Mimi namtaka hivi, this one why wewe unaweza ongea hapo. Nimeenda kwa maandamano zote niko na alama na wewe hauna. Unapenda mtu hata kutesa maandamano wewe uendangi. Na unasema hapana nampenda. Unampenda aje? Na akifanya wewe zaidi unampenda. Akiingia broad base unampenda. Wewe Ruto alikuwa kwa debe ulimpigia kura. Leo hii unasema tu 10 bila break. Ulimpigia. Na hiyo ndio the reason why watu kutoka sana wanasemanga hata wasanyane na waende. Kama Kiambu peke yake iko na karibu 1 million votes. Hiyo iko 1 million over 1 point something million. Hiyo unachukua Kisumu, unachukua Migori, unachukua Siaya. Hiyo ni kaunti ngapi? Plus Homa Bay. Sikudanganyi. Hiyo ni Kiambu peke yake na bado hujaongeza Nakuru. Nakuru is around karibu 1M 800,000 registered votes. Hiyo ni Nyanza, unachukua Kiambu na hiyo ndio usiumie. Usikuja kwani Nyanza watu wakufangi. Unakuja kuuliza watu nini? Ndugu yangu, mtu pesa ni ukuje ukue kwa mamlaka. Lazima ukuwe na pesa, ukuwe na numbers na ukuwe na hizi maslaha. Lakini sisi Hatuna numbers, hatuna pesa. Nani ako na pesa apart from Raila Amolo Odinga Nyanza? Na Raila Amolo Odinga akienda kupiga campaign bado watu wanapigia harambee. Umeshaona Uhuru Kenyatta watu walimfanyia harambee. Kama Gachagua peke yake ndiye alisponsor Uhuru Ruto mpaka akachukua kila kitu. Leo unasikia kama mtu anasema koti kubwa, koti kubwa, ndugu yangu. Wacha kura ifike 2027 ndio utajua ujui. Unaona hao watu wanakaa ni kama wamenyesewa hao watu. Wanajua the reason why wana vote. Hiyo ndio the reason why. Mimi mwenyewe najaribu kusaidia tu watu wetu because wataki ukweli. Nasema hivi. Wewe 94 ulikuwa wapi? Nimekuuliza wewe mtu wa government ulikuwa wapi 94? 1994 ulikuwa wapi? Ulikuwa kazi, kazi gani? Hata kuchunga ng'ombe bado ni kazi. Ulikuwa unafanya kazi gani? 94 alikuwa wapi? Nimeuliza angeniujibu tu. 94 najua hakuwa secondary school. Ama ni aje ba? Alikuwa primary na umejua kuna somebody somewhere Nyanza alikuwa MP. You know that? Na leo hii umejua bado ni senator. Na bado unamsupport unasema 10 bila break. Unajua kitu kama hiyo?
Ako na nyota.
Ako na nyota ya nini hata choo hajajenga kwao. Hiyo ni nyota ya nini? Nyota ya kuweka Wajaluo maskini. Yaani unaweka hao maskini so that you can rule for so long. Ni kama British.
Anakimbiza hadi ma investor.
Eh? Sahi just go to Siaya. Ndugu yangu, hao ndio watu wanasemaga 10 bila break. Sisi tutakufa na Ruto.
Na hakuna choo, hakuna choo.
Sisi tunaona Ruto. Just go to that area. Just go to that area.
Hakuna choo.
Just go to that area.
Gavana amekufa, kazi imemshinda.
Just come to Luoland ndio ujue sisi pia tukisema vitu kama hivi tunaumia. Watu wamesoma, watu wamefanya nini? Ma lawyers ni Luoland. Eh? Daktari ni mpaka ile daktari anafanyia maiti. Huyu anaitwa nani? Huyu anafanyia maiti hapo.
Oduor.
Oduor bado ni Jaluo. Ukikuja kwa profesa bado ni Jaluo, wako hapo wengi. Ukikuja kwa walimu bado wako hapo wengi. Lakini sasa ndiye kuja sasa mambo ya empowerment. Sasa watu waandikwe kazi. Hakuna. Unapata kama Okuyu alikuwa anasema anauza waru, baada anamwambia we panga hapa, panga waru, panga waru, beba waru uende pale. Alafu kesho unakuja kivu bila break. Na kama ni 10 bila break unatangaza mambo ya nyumba. Nani amesha toka katikati yenu akakaa kwa hizo nyumba ya Ruto hapa? Nani anaweza afford? Kama nyumba ya Baba Njoki hapa ndio wanavurutana na 3,000. Wanavurutana mpaka Baba Njoki akasema this time round, wacha nilete nyumba ya kulipa polepole. Ameleta nyumba za kulipa polepole. Sasa hii lipa tu polepole usikosane na because anajua uchumi ni mbaya. Just go to nyumba za Ruto ndugu yangu. Kosa rent. Kosa rent siku moja tu hivi na one week. Chukua hizi vitu compare. Wacha kukuja hapo useme affordable. Ameni kwa hizi manyumba zote nini jenga? Mahali manyumba ziko hapo. Hadi affordable. Affordable na to make it worse. Kuna mtu alisema hapa, Ruto ameleta kazi ya mjengo. Ba. Nani ameshapatana na Mkale akibeba simiti kwa hizi affordable house? Nani ameshapatana na Mkale? Hakuna. Umeshapata Mkale akibeba wall pass? Ajui hata wall pass ni nini. Hiyo ndio the reason why Wakale wakikuja hapa kusoma mita hapa kwa hizi manyumba zetu, anauliza sasa mita hii nasoma aje? Na mimi nashangaa mtu anakula 45,000 anajui kusoma mita ya kanjo. Na Jaluo mtu ako na A plain, A minus, mtu ako na B, mtu amesoma anabeba simiti na caretaker ni Mkale, Jaluo anabeba simiti. Mbona Jaluo hajai kai caretaker kwa hizi manyumba?
Kwa nini?
Baada anakuja anapewa caretaker kwa nyumba ya Njeri, baba mama Njeri hapa hapa chini tu.
Mama Njoki.
Hey, anakupea caretaker na unampinga. Ndugu yangu, acha tushikane tupeleke kule nyumbani. Kama ni Kalonzo tunaweka, tuweke tuende nyumbani. Kuja na kitu tangible mbele ya wanaume, useme hivi na hivi, na kama ni calculation, tukuje useme uko na namba ngapi. Kuna hata Mungu anakuuliza ndugu yangu, do you know the reason why sisi watu wale tunalianga tunanyang'anywa kila siku? Hatutaki kujua kufuata hata Biblia. Wanasemanga they are Christian. Ukweli ama si kweli? Wewe ni Christian. Biblia inasema aje ndugu yangu? Hata hiyo kadogo uko nayo utanyang'anywa uongeze ule mtu ako nayo. Kweli ama si kweli? Sijaandika, ule mtu aliandika alikuwa anajua itafanyika. Inasema aje? Hata ile kadogo uko nayo utanyang'anywa, ule mtu ako nayo angezwe. Kweli ama si kweli? Hata hizo kura mbili uko nayo Luoland unanyang'anywa unaongezwa Kikuyu. Kweli ama si kweli? Wananyang'anywa na wanaongeza because hauna. Sasa kama una, join them so that you can be able to rule in future. Lakini kama huwezi ndugu yangu, bado utalia milele. Kuja tu use Ruto 10 bila break, lakini pale umejua hauna. Asante ya nini? Najua unaumia nikisema tu kweli.
Nikimalizia nasema hivi. Hiyo ni up to you. Kuja upige kelele hapa ya Ruto. Nasema hivi, wewe unaniuliza swali aina gani? Wewe kama si wewe, kwani hao si nini? Mimi ni Mkikuyu, mimi si Mjaluo. Mimi ni songa songa kama, wacha nikumwambie ukweli. Mimi sikulanga, kwani nakulanga kabila yangu? Ama hapa Biblia ukikufa kuna Biblia ya Kikuyu. Ndugu yangu, mimi nataka kumwambia watu hivi. Tuangalie, lazima tuangalie tuone mbele. Niliona hapa wanapiga nduru huu Sifuna, Sifuna, Sifuna ende, Sifuna ende. Sasa mtu kama Gaucho atakuwa party secretary. Utampea party secretary? Hao watu wanabweka bweka kwa bunge la wananchi, yeye anaweza kuwa party secretary. Hao watu wana support Raila. Sasa turudi tu hapa chini. Sasa Sifuna ende, tuchukue kijana, tunachukua kijana mgani hapa? Ama ni hapa kupiga tu kumi, kupiga tu kumi bila break. Sasa mwambie chukua minute.
Nywele sauce, nywele sauce.
Wapi?
Nywele sauce.
Wapi? Wapi? Ndugu yangu. Jaribu, namwambia Gaucho, Gaucho. Ndugu yangu, kuna vitu zingine hata kama unaongea wewe uko kwa ODM, lakini Sifuna wacha, do not touch about Sifuna, do not mention jina yake because above you. Ndugu yangu, mtu kama amekuja amekushinda ndugu yangu. Usimuone hivyo. Lakini kama hiyo party ni ya kabila yenu ama ni ya community moja, ndugu yangu inaisha. Mimi nilisema tu inaisha, ni hivyo tu. Inaisha because hakuna mahali sasa hii huwezi toa candidate ya president, unatoa nani? Umeingia kwa nyumba ya mtu, wacha kusema thank you hapo na unakaa nini?